Tanzania. Tusiogope kwenda kumtukuza na kumsujudu Mungu katika imani zetu, kila mmoja kwa wakati wake. Na ndiyo maana sisi kama sisi serikali hatukufunga ibada misikitini wala makanisani, kwa sababu tunajua huku kanisani na misikitini ndipo kwenye uponyaji wa kweli, kule ndiko palipo na Mungu. Na ndiyo maana hata nilivyokuwa nakomunika hapa sikuogopa. Korona ambaye ni shetani hawezi akakaa kwenye mwili wa Yesu, atakuwa ameshaungua huko huko mbali. Huu ni wakati wa kujenga imani zetu. Tusitegemee mavitambaa ya puani. Tuchukue tahadhari. Mungu wetu analipenda taifa hili. Nataka niwaambie ndugu zangu, wagonjwa bado wapo wachache, na bahati nzuri wote waliopata maambukizi haya wote wanaendelea vizuri, na wengine yani ukimwona huwezi ukajua kama anaumwa. Anaweza akakupigia mazoezi hata push up za kawaida, ila tunaendelea kuwatunza katika maeneo haya. Kwa hiyo Mungu anaendelea kufanya miujiza kwa taifa letu. Tuendelee kusali. Mama zangu, masista, tuendelee kupiga magoti tukimwomba Maria Bikira Maria, mwombezi wa wagonjwa. Wakristo wenzangu, tuendelee kuomba. Ndugu zangu Waislamu, tusiogope kwenda msikitini, tuendelee kumwomba Mola wetu. Kila mmoja na dhehebu lake, tuendelee kumtukuza Mungu wetu na kumshukuru. Mimi nina uhakika gonjwa hili litapita kama yalivyopita magonjwa mengine. Hata katika maandiko matakatifu palikuwa na magonjwa kama tauni, watu walisali yakapotea. Kuna magonjwa TB, hatukumwacha Mungu. Kuna magonjwa ya kila aina ya kuambukiza, bado watu walisimama na